Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Msako dhidi ya wanaosherehekea kuondolewa madarakani kwa Rais Nicolas Maduro washuhudiwa Venezuela, huku kiongozi wa upinzani na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Maria Machado akisema kuondolewa madarakani kwa Maduro ni hatua ya kwanza kuelekea uhuru.
Kampeni zimepamba moto nchini Uganda, uchaguzi mkuu ukitarajiwa wiki ijayo. Upinzani umekuwa ukilalamika kukandamizwa katika kampeni zao.
Wale ambao wanapinga serikali hawana nguvu, hawana umoja. Upinzani mimi nakwambia wana nguvu.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Israel anaizuru Somaliland ikiwa ni ziara ya kwanza tangu Israel ilitambue jimbo hilo kuwa taifa huru, licha ya hatua hiyo kulaaniwa na Umoja wa Afrika na mataifa kadhaa ya Kiarabu.
Licha ya juhudi kubwa za kutokomeza ukeketaji, bado jamii kadhaa barani Afrika zinakeketa wasichana.
Hiyo usiku nikaenda kwa boma fulani, wakaniambia, "Unajua unatahiri kesho?" Nikamwambia, "Kweli?" Wakaniambia, "Kenye utafanya, tutakutorokesha kwa boma fulani uende, ndio wao wakusaidie uende kwa police station."
Viwanjani, Algeria kupepetana na DRC, huku Misri na Super Eagles wakiingia robo fainali AFCON. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari za dunia ukiwa nami Sarafina Robi. Serikali ya Venezuela imeimarisha ukandamizaji wake dhidi ya wapinzani wa kisiasa kufuatia kuondolewa madarakani kwa Rais Nicolas Maduro, huku polisi wenye silaha wakishika doria katika mitaa ya Caracas. Zaidi na Nasteha Mohamed.
Waziri wa Haki na Sheria Diosdado Cabello alichapisha picha hapo jana usiku wa Jumatatu akiwa na vikosi vya usalama. Katika video moja, askari wenye silaha nzito wanapiga kelele wakisema, "Waaminifu daima, wasaliti kamwe." Wanamgambo wa kiraia kwa amri ya serikali wameripotiwa wakizunguka barabarani kukandamiza sherehe zozote za operesheni ya Marekani ambapo Rais Maduro alikamatwa na kupelekwa New York kushtakiwa. Chama cha wanahabari na wafanyikazi wa vyombo vya habari kinasema angalau wanabaharia 14 walikamatwa na kuzuiliwa siku ya Jumatatu. Wote wameachiliwa ingawa mmoja amesafirishwa nje ya nchi hiyo.
Kiongozi wa upinzani wa Venezuela Maria Corina Machado amesema kuondolewa madarakani kwa Nicolas Maduro na vikosi vya Marekani ni hatua katika kupata uhuru, ila akasema rais wa mpito Delcy Rodriguez amekuwa mojawapo wa watu waliochangia katika kuwepo kwa kuteswa kwa watu, ufisadi na ulanguzi wa dawa za kulevya katika utawala wa Maduro. Machado alionyesha kumuunga mkono Donald Trump ingawa amekataa kuunga mkono mshindi huyo wa tuzo ya amani ya Nobel kuwa kiongozi mpya wa Venezuela. Katika mahakama ya New York siku ya Jumatatu, Maduro alisema alitekwa nyara na akakana hatia ya ulanguzi wa dawa za kulevya na mashtaka mengine. Katika taarifa yenye maneno makali, viongozi wa Ulaya wamesema hawataacha kutetea uhuru wa Greenland na wanaongeza uwepo wao katika eneo la Arctic. Kauli hiyo inajiri siku mbili baada ya Donald Trump kurudia kwamba Greenland, eneo la kujitegemea la Denmark, linapaswa kudhibitiwa na Marekani. Viongozi wa Ulaya walisisitiza kuwa Greenland ni eneo la watu wake, akiongeza kuwa Marekani kama mshirika wa NATO ilikuwa mshirika muhimu katika kulinda usalama wa Arctic. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar anazuru Somaliland kwa mara ya kwanza tangu serikali yake kutambua eneo hilo kama taifa huru. Zaidi na Ahmed Bahajj.
Waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar anatarajiwa kukutana na rais wa Somaliland Abdurrahman Abdullahi Iro na kuzuru bandari ya kimkakati ya Berbera kwenye pwani ya bahari ya Sham. Kutambuliwa rasmi na Israeli mwezi uliopita kulishtumiwa na nchi kadhaa za Afrika na Ghuba. Somaliland imekanusha ripoti kwamba imekubali kuwapokea Wafalestina waliofurushwa, kuruhusu kuwepo kwa kambi ya kijeshi ya Israel na kujiunga na mkataba wa Abraham ili kurudisha heshima ya Israeli kwa kutambua uhuru wake. Eneo lililojitenga lilitangaza uhuru kutoka kwa Somalia zaidi ya miaka 30 iliyopita.
Naam, unaendelea kusikiza idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anafanya mazungumzo na kiongozi wa Ufaransa Emmanuel Macron katika ikulu ya Elysee kabla ya mikutano ya washirika wa Ukraine kujadili juhudi za amani za Urusi. Marais wa nchi na wajumbe kutoka takriban nchi 30 wanashiriki katika mikutano ya Paris, akiwemo mjumbe wa Donald Trump Steve Witkoff na mkwe wa rais Jared Kushner. Nchi za magharibi zinajaribu kuafikiana hakikisho la usalama kwa Ukraine endapo kutakuwa na usitishwaji wa mapigano, lakini Zelensky ameshtumu tena Urusi kwa kuviondoa vita hivyo. China imeimarisha udhibiti wa mauzo ya nje kwenda Japan ambayo inaweza kutumika kwa madhumuni ya kijeshi na kuzidisha mzozo kati yao kuhusu Taiwan. Wizara ya biashara mjini Beijing ilisema hatua hizo mpya zitaanza kutumika mara moja. Mvutano umeongezeka kati ya mataifa hayo mawili makubwa ya kiuchumi tangu waziri mkuu wa Japan aliposema kuwa shambulio la China dhidi ya Taiwan linaweza kuwa tishio kwa Japan na hivyo kutaka kuingilia kijeshi. China haijabainisha ni bidhaa zipi zinazohusika na marufuku ya usafirishaji bidhaa, lakini inaweza kutumika kwa sekta muhimu zikiwemo mawasiliano ya simu na anga. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Sarafina Robi. Msikilizaji, matangazo haya ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia Loliondo FM na Radio Kwizera nchini Tanzania. Nchini Kenya ni County FM, Mwanedu FM na Pamoja FM. Nchini Uganda tega sikio kupitia Radio Lira, Radio Paidha na Radio Kitara. Ukiwa DRC unaweza kuyasikiliza kupitia Elizadel Radio na Radio Muungano Beni. Vile vile yako kwenye FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili. Jioni hii uko nami Caro Robi na mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa kule Dar es Salaam. Kwema, likizo imekwisha?
Likizo imekwisha pia kama upepo.
Karibu mwaya, karibu sana.
Naam. Karibu pia msikilizaji, kwa mara ya kwanza ukinisikiliza kwa mwaka huu 2026 na kuambia heri ya mwaka mpya. Tuanze kukujuza yale ambayo tumekuandalia hii leo, ambapo serikali ya Venezuela imezidisha ukandamizaji dhidi ya upinzani wa kisiasa kufuatia kuondolewa madarakani kwa Rais Nicolas Maduro, huku polisi wenye silaha wakishika doria katika mitaa ya Caracas. Waziri wa sheria Diosdado Cabello yeye ameonyesha picha Jumatatu usiku na vikosi vya usalama. Katika video moja, askari wenye silaha nzito wanasikika wakisema ni waaminifu daima na si wasaliti kamwe. Wanamgambo wa kiraia kwa agizo la serikali wameripotiwa pia kuzunguka barabarani kuzuia wale wote wanaosherehekea kukamatwa kwa Rais Maduro. David Nkya na maelezo zaidi.
Katika video iliyosambazwa mitandaoni, vikosi vya usalama vinaonekana vikiwa na silaha nzito katika mitaa mbalimbali ya miji mikubwa nchini humo, ikiwemo mji mkuu Caracas. Taarifa zinasema kwamba viongozi waliosalia wa utawala wa Nicolas Maduro wanazidisha ukandamizaji wao dhidi ya upinzani wa kisiasa. Muungano wa waandishi wa habari na wafanyakazi wa vyombo vya habari unasema takriban waandishi wa habari 14 walishikiliwa siku ya Jumatatu, ingawa wote wameachiliwa huru. Kiongozi wa upinzani wa Venezuela Maria Corina Machado amesema kuondolewa madarakani kwa Rais Nicolas Maduro na vikosi maalum vya Marekani ni hatua kubwa ya uhuru. Lakini amesema rais wa mpito Delcy Rodriguez alikuwa mmoja wa watu wa karibu sana na waliosaidia kufanya mateso, ufisadi na ulanguzi wa dawa za kulevya katika utawala wa Maduro. Bi Machado ameonyesha kumuunga mkono Rais Trump, ingawa amekataa kumuunga mkono mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel kuwa kiongozi mpya wa Venezuela. Katika mahakama mjini New York siku ya Jumatatu, Maduro alikana kuhusika katika ulanguzi wa dawa za kulevya pamoja na mashtaka mengine. Machado amesema kukamatwa kwa Maduro ni mwanzo mpya wa demokrasia nchini Venezuela.
January
Tarehe 3 Januari itaingia katika historia kama siku ambayo haki ilishinda dhuluma. Ni hatua kubwa sana sana, na sio tu kubwa kwa watu wa Venezuela na mustakabali wetu, la hasha. Nadhani ni hatua kubwa kwa ubinadamu, kwa uhuru na utu wa binadamu.
human dignity.
Kwa upande wake, mwanachama wa chama cha Maria Machado, Jennifer Cardenas, ameambia BBC kwamba Wavenezuela wengi sasa wanataka kurudi nyumbani.
We are more than 8 million Venezuelans outside.
Sisi ni zaidi ya Wavenezuela milioni 8 nje ya Venezuela. Robo ya Wavenezuela wanakimbia Venezuela kwa sababu ya hali hiyo ambayo ama kwa hakika ilikuwa mbaya sana. Lilikuwa jambo la usalama, hawakuwa na chakula. Nadhani Wavenezuela wengi watarudi na kusaidia katika ujenzi wa Venezuela.
And help with the construction of Venezuela.
Wakati haya yakiendelea, rais wa Marekani Donald Trump amesema sekta ya mafuta ya nchi yake inaweza kuimarika na kuongezeka kwa operesheni nchini Venezuela ndani ya miezi 18 baada ya operesheni ya kushtukiza ya kijeshi iliyomwondoa Rais Nicolas Maduro mamlakani. Trump amesema kwamba kiasi kikubwa cha fedha kitatumika na makampuni ya mafuta yatatumia kuongeza mapato. Tayari wawakilishi kutoka makampuni makubwa ya mafuta Marekani wamepanga kukutana na utawala wa Trump baada ya wiki hii. Awali wachambuzi waliambia BBC kwamba inaweza kuchukua makumi ya mabilioni ya dola na uwezekano wa mwongo mmoja kurejesha pato la zamani la Venezuela. Matamshi ya Trump yamekuja siku chache baada ya kusema kwamba Marekani itaiendesha Venezuela baada ya kuondolewa mamlakani kwa Maduro ambaye sasa amefikishwa Marekani kujibu mashtaka ya uhalifu. Trump amekuwa wazi kuhusu matarajio yake kwa makampuni ya mafuta ya Marekani kuongeza shughuli zao nchini Venezuela. Wachambuzi ambao hapo awali walizungumza na BBC walikuwa na mashaka kwamba mipango ya Trump ingekuwa na athari kubwa kwa usambazaji wa kimataifa na kuathiri bei ya mafuta. Maduro na mkewe Cilia Flores walikamatwa wakiwa katika ikulu mjini Caracas siku ya Jumamosi na kupelekwa Marekani kama sehemu ya operesheni ya kikosi maalum cha nchi hiyo. David Nkya, Dira ya Dunia, BBC.
Na msikilizaji, mpango wa kumkamata Nicolas Maduro ulisukwa kwa miezi kadhaa, lakini swali ni kwa nini sasa, na je, nini hatima ya nchi ya Venezuela katika siku za usoni? Ripoti ya mwandishi wa BBC wa kutoka Amerika Kusini Ion Wells inawasilishwa na Ahmed Bahajj.
Ni mapambazuko mapya na kiongozi mpya, lakini mfumo wa uongozi ungali tete. Hali ni hiyo licha ya haya yanayotokea.
Tutaiongoza nchi hii mpaka wakati utakapofika kukabidhi madaraka kwa njia salama, inayofaa na ya busara.
Trump ana msimamo gani? Ni nani hasa anayeshikilia usukani kwa sasa? Kwa sasa ni Delcy Rodriguez aliyekuwa makamu wa rais wa Maduro, waziri wa mafuta na mshirika wake wa karibu ambaye amekula kiapo kama rais wa mpito. Majaji, jeshi na mawaziri bado wana msimamo wa kumuunga mkono Maduro. Marekani haina wanajeshi wake nchini humo, lakini inatumia mbinu nyingine kutoa shinikizo. Picha za Maduro akipelekwa kizuizini, mikono ikiwa imefungwa na macho akiwa amezibwa, ni onyo kwa washirika wake ambao bado wako madarakani. Trump ametishia kufanya mashambulizi zaidi ikiwa itahitajika. Ameweka wazi kuwa kitu kimoja ambacho Marekani inataka ni mafuta.
Tutayachukua mafuta ambayo kwa kweli tulipaswa kuwa tumeyachukua tangu zamani. Kuna fedha nyingi sana zinazotoka ardhini. Tutalipwa kwa kila gharama tuliyoitumia.
Venezuela ina akiba kubwa zaidi ya mafuta duniani. Thamani yake ni dola trilioni 17. Ni kiasi kinachoweza kutosheleza mahitaji kwa zaidi ya miaka 800, kiasi kikubwa kuliko cha nchi kama Saudi Arabia na Iran. Ni aina ya mafuta ambayo ni muhimu sana. Viwanda vya mafuta vya Marekani vinachimba zaidi ya mafuta ya mwambatope ambayo ni mepesi. Marekani inahitaji mafuta mazito ghafi kwa wingi na Venezuela inayo kwa ziada. Lakini kufufua sekta ya mafuta ya Venezuela hakutakuwa mchakato mwepesi. Uwekezaji na ujenzi mpya utachukua miaka mingi. Nchi hiyo bado haina utulivu wa kisiasa na haina uhakika wa usalama. Aidha, hali ya sasa soko la dunia kuwa na mafuta mengi na bei kuwa ndogo inafanya uwekezaji kwa sasa kutoonekana kuwa na tija. Mshtuko wa tukio hili unahisiwa kote katika kanda hiyo. Baadhi ya waandamanaji mjini Havana, Cuba, nchi inayotegemea sana mafuta ya Venezuela, wanaonyesha mshikamano huku wakiwa na hofu. Kwa kuwa serikali yao ni adui mwingine wa Marekani, wengine wanahofia kuwa huenda wao wakafuata.
I think they're in a lot of trouble.
Nadhani wapo kwenye matatizo makubwa.
Yes, I'm not going to talk to you about what our future steps are going to be and our policies are going to be right now in this regard, but I don't think it's any mystery that we are not big fans of the Cuban regime.
Naam, sitazungumzia hatua zetu za baadaye au sera zetu kwa sasa kuhusu jambo hili, lakini si siri kwamba sisi si marafiki wa utawala wa Cuba.
Kwa sasa hatima ya Venezuela imenaswa katikati ya serikali ambayo bado inashikilia mamlaka na taifa lenye nguvu kubwa, yani Marekani, ambalo limedhamiria kuleta mabadiliko.
Asante Ahmed Bahajj. Na bado tusalie huko huko Venezuela ambapo Rais Maduro alikamatwa pamoja na mkewe Cilia Flores. Phyllis Mwatee huyu hapa anaangazia zaidi kumhusu Bi Maduro.
Wakati majeshi ya Marekani yalipofanya uvamizi wa usiku katika mji mkuu wa Venezuela, Caracas, hawakumnyakua Rais Nicolas Maduro kutoka makazi yake na kumsafirisha hadi New York akiwa peke yake, bali walimkamata pia mke wake. Lakini Cilia Flores ni nani na kwa nini kukamatwa kwake kunazua mjadala mkubwa? Sasa watu wengi hata ambao walikuwa wanafuatilia siasa za Venezuela na migogoro yake na Marekani walikuwa wanamjua Maduro, hususan kwa hotuba zake vilivyo wapinzani wake ama wakimwona akisakata dansi, lakini wengi hawamjui. Mwenye umri wa miaka 69 na ni mmoja na Ushawishi mkubwa katika siasa za Venezuela kwa zaidi ya miongo miwili sasa. Vilevile ni mwanasheria kitaaluma na aliwahi kuwa spika wa bunge la Venezuela, na anatajwa kuwa na mchango muhimu katika kusimika na kuimarisha mamlaka ya Maduro baada ya kuchukua urais mwaka 2013 kufuatia kifo cha Hugo Chavez. Akiwa mke wa rais, Maduro alimpa jina la heshima la mpiganaji wa kwanza, tofauti na cheo cha jadi cha First Lady. Ingawa mara nyingi alijitokeza kwa taswira ya kifamilia, ikiwemo kuendesha kipindi cha televisheni Concilia en Familia. Wachambuzi wanasema kwamba Bi Flores alikuwa mshauri wa karibu wa rais na mshirika muhimu katika mikakati ya kisiasa na ya serikali. Hata hivyo, maisha yake ya kisiasa yameandamwa na tuhuma za rushwa, upendeleo wa kifamilia na uhusiano wa karibu na watu waliokumbwa na kesi za kibiashara ya dawa za kulevya. Wapwa zake wawili mfano walihukumiwa nchini Marekani kwa makosa ya kusafirisha cocaine, ingawa baadaye walirejeshwa Venezuela kupitia makubaliano ya kubadilishana wafungwa. Utawala wa Marekani unaamini kuwa Bi Flores alikuwa mshirika wa karibu pia wa mumewe Maduro katika kile wanachowatuhumu kuongoza genge la biashara ya dawa za kulevya. Sasa Bi Flores jana alipandishwa kizimbani jijini New York pamoja na mumewe Maduro. Ushirika wao wa karibu umeendelea hata katika kipindi hiki cha madhila kwa familia yao.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni: msako dhidi ya wanaosherehekea kuondolewa madarakani kwa Rais Nicolas Maduro washuhudiwa Venezuela, huku kiongozi wa upinzani Maria Machado akisema kuondolewa madarakani kwa Maduro ni hatua ya kwanza kuelekea uhuru. Kampeni zimepamba moto nchini Uganda, uchaguzi mkuu ukitarajiwa wiki ijayo. Upinzani umekuwa ukilalamika kukandamizwa katika kampeni zao. Na waziri wa mambo ya kigeni wa Israel anaizuru Somaliland ikiwa ziara ya kwanza tangu Israeli litambue jimbo hilo kuwa taifa huru, licha ya hatua hiyo kulaaniwa na Umoja wa Afrika na mataifa kadhaa ya Kiarabu. Hii ni BBC.
Matangazo ya jioni ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili.